Mimi kwa majina naitwa Kisman Hebron Mwangomale almaarufu kama KK. Ni miongoni mwa watu ambao siku hii ya leo tarehe 2 nimechukua fomu ya kugombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Nadhani unanifahamu mwandishi wa habari kwamba mimi nimekuwa kada wa Chadema kwa muda wa miaka mingi. Kwa hiyo nimefikia hatua hii ya kutaka kugombea kupitia chama hiki cha Mapinduzi kwa sababu kuu moja kwamba sisi wengine tunao wito wa kuwatumikia watu, tunao huduma ya kuwahudumia watu. Sasa chama changu ambacho nilikuwa nikikitumikia nilipokuwa diwani toka 2015 mpaka 2020 kimeshasusia uchaguzi kwa sababu ya kudai mabadiliko, na hamasa yake ni kwamba nilitegemea kwamba pengine tutakwenda katika sheria ili kuzuia uchaguzi kwa njia za haki na za kiungwana, lakini tumejikuta tu tunahamasishana kwamba tunatakiwa kuzuia uchaguzi 2025 usifanyike kwa nguvu. Sasa kuzuia ni kwa maana kwamba ni kwamba tunaagizana kwamba tupambane na dola, kitu ambacho mimi wangu binafsi sikubaliani nacho na wala hakiniingii. Lakini niseme hivi kwamba Mungu wa mbinguni anajua kwamba huduma yangu mimi ni kuwahudumia watu. Kwa hiyo niko tayari kuwahudumia watu mahali popote. Sijaondoka Chadema, sijakosana na mtu na wala sijagombana na mtu, na hata Chama cha Mapinduzi sina adui yoyote, sikuwahi kugombana na mtu hata nilipokuwa Chadema. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo viliweza kunisukuma, lakini mimi nimechukua fomu na nikiombe Chama cha Mapinduzi kiniamini ili nipeperushe bendera yao niweze kuwatumikia wananchi wa kata ya Nsalala. Asante. Katika kipindi kile cha miaka 5 ambacho mimi nilibahatika kuwa mheshimiwa diwani, nilikuwa na vipaumbele karibu vinne. Vingine acha tu nisivizungumze ukiachilia kipengele cha maji, lakini nizungumze katika mambo mawili, hususan barabara na maji, hususan barabara na elimu. Nilijitahidi sana kuhakikisha kwamba barabara zote zilizokuwa zimefungwa kwa kipindi hicho, kwa mfano kama barabara ya Nambwaga, barabara sijui ya Nsalala kuelekea machinjio ya nguruwe, barabara ya Mapelele, ni barabara ambazo katika kipindi changu zilikuwa zimelimwa, kwa sababu nilikuwa na fight sana kuhakikisha hizo barabara zinalimwa. Lakini pia upande wa elimu nilihakikisha kwamba tunaipandisha kata ya Nsalala kutoka namba 12 iliyokuwa inashika na hatimaye kuja kuongoza katika wilaya au katika halmashauri ya Mbeya, kuongoza kuwa kata ya kwanza kwa kufaulisha watoto na kushika nafasi ya 11 kimkoa na 12 ndio nafasi tulizokuwa tunacheza nazo. Kwa hiyo sasa baada ya kukuta nimeacha hayo, kuna mambo ambayo nimeona tayari yamesharudi nyuma, sasa hivi barabara zimeshakuwa mbovu. Kwa hiyo nikaona kwamba panahitaji mtu wa kuweza kuyasemea hayo mambo, na ndio maana nimejitokeza leo hii nikaona nichukue fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu milango ameruhusu mtu yoyote kugombea maadamu tu uwe mwanachama wa chama chao, kulikoni chama ambacho nilikuwa nikikitumikia ambacho mpaka sasa hivi hakina hata dalili za kuonyesha kwamba kinaingia kwenye uchaguzi. Na ikumbukwe kwamba sisi umri unakwenda, leo hii nikisimama hii miaka 5 sijawatumikia wananchi na miaka 5 sijawatumikia wananchi. Biblia inasema yule aliyekuwa amepewa talanta nyingi na akazifanyia kazi, Bwana Yesu alimuongezea na zingine, lakini yule aliyekuwa amefukia talanta yake moja na hata ile aliyokuwa nayo aliweza kunyang'anywa. Kwa hiyo mimi naogopa talanta yangu ambayo nimepewa na Mungu ya kuweza kuwatumikia watu, ya kuweza kusimamia maendeleo, ya kuweza kuhamasisha maendeleo na kuweza kuratibu maendeleo. Ninaona kama nikiifukia Mungu atanidai. Kwa hiyo ni bora, nimeona ni bora niutumie jana nguvu yangu wakati bado nina nguvu ili niweze kuwatumikia wananchi. Kikubwa tu nataka nikiombe Chama cha Mapinduzi CCM waniamini, wanipe nafasi ya kugombea, mimi nisimame, na wajumbe wasio na mashaka na mimi nitawafanyia kazi. Asante, Mungu awabariki. Asante.